Yes, kwa hiyo hii ndio ilikuwa project yangu ya kwanza. Hiki kibanda cha jirani yako hiki. Lakini kwa sasa hivi kampuni yangu imekuwa ni kubwa sana. Ina maana sasa hivi hatujengi tena hizi, tunajenga.
Mijengo sote na kibanda.
Yes, kwa hiyo hata kutukabidhi hii kazi haujakosea kabisa. Yaani kuwa na amani kabisa. Nafikiri tu jamani, hebu endeleeni na kazi hapo. Nafikiri utuache tu sisi tuendelee, utakuja kukagua baadaye tajiri yangu. Hamna chochote kitakachoharibika hapa. Kila kitu kitaenda vizuri. Ehe, jamani. Sasa yeyote mwenye idea, tunahitaji nini na nini hapa ili tukamilishe hii kazi?
Misumari ya bati.
Misumari ya bati sinayo hapa. Misumari nafikiri ninayo hapa. Hii sio ya bati bwana, hii misumari ya gypsum. Tusije tukagongelea hii, baada ya wiki 3 bosi anakupigia simu anakwambia
Mende kalidondosha kabati.
Wanakuaga na visa hawa. Yaani kinaweza kikaribika kitu humo ndani humo, akakupigia simu baada ya wiki 2 3. Wewe alo fundi unaniletea mchezo wewe. Unamwambia kwa nini bosi? Anakwambia
Mende kadondosha kabati.
Unajiuliza mimi nimejenga huku nje na vya makabati humo ndani wapi na wapi? Yaani wanakuaga na visa. Ila sikilizeni. Hiyo bati gongeleni hii misumari ya gypsum bwana. Misumari misumari tu, unafikiri kuna maajabu? Hamna maajabu yoyote. Kingine nini tunahitaji?
Simenti.
Simenti muhimu kwa ajili ya kuchapia chapia mule. Kingine
Nyundo itwange kokoto.
hiyo tunayo, haina shida, haina shida. Sasa kaka, tunavyosema nyundo hatumaanishi hiyo. Kinyundo chenyewe kifupi kiko hivi.
Unaponda yangu fupi nyundo.
Si pondi bwana. Sasa hiyo utagonga wapi hiyo wewe eh? Wewe ndo unafika sasa hivi. Saidi ya fundi unafika sasa hivi. Ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya nini?
Kazi zangu mishe mishe.
Kwa hiyo umeanza kupata vijikazi kazi vyako, dharau zimeanza. Kwa sababu hata juzi ulionyesha dharau wewe. Fundi Bilevo, mtaalamu fundi manyumba. Yule tajiri wako yule wa kibada ulioongea naye juzi, ulimwambiaje?
Nunua tofali nikajenga nyumba kibada.
Huyu si alisikia? Nikamwambia twende kwenye hii kazi ya kibada. Ulinijibuje?
Leo kazi sina, nina kazi nyumbani.
Sasa sio dharau hizo? Eh? Leo sina kazi ya kukupa. Hapa kazi zote wameshachukua wenzio. Usiniangalie jicho la huruma. Sasa nikupe kazi gani?
Hata zege ni bebe.
Zege utaweza kubeba we bisho wewe. Kwanza leo sikupi kazi. Kwa sababu hata nikikupa kazi nikikulipa, pombe kutafuta wanawake. Nyumbani unarudi asubuhi. Kesho nitakupata wewe.
Tarudi nyumbani mapema.
Haya, anza kuchanganya zege pale. Wewe unamshangaa nini?
Kayaacha mawe.
Sasa unaacha hayo mawe zege unachanganya na nini wewe? Hai bo. Bosi, nimesikia kama unanita. Unasema?
Simeandaa tofali mje kujenga ufa.
Sawa, tunakuja, acha tumalize kwanza hii kazi hapa. We mbona umalizi hapo? Mara unashuka unachanganya simenti, unapanda juu kugonga bati, kuna shida gani hapo?
Chini nikiziba ufa, juu linang'oka bati.
Gonga misumari mingi kitaalamu wewe. Si unajua hiyo misumari ni ya gypsum. Unagonga mmoja mmoja. Jamani,
Wapi mkandarasi wa moyo?
kuna nini?
Ukuta wa mapenzi unabomoka.
Unadondokaje huo ukuta huo wakati mnatakiwa kujenga vizuri jamani? Sasa hapo fundi amefanya nini?
Eti badala ya kujenga na bomoa.
Anabomoaje? Kwanza nani kajenga hapa? Wewe umejenga nini?
Mimi ni lenta.
Aliyejenga huu ukuta ni nani? Wewe unaenda wapi?
Nami naleta nyundo ni mpange kokoto.
Umtwange kokoto wakati umejenga vibaya ukuta watu, umetaka kuniharibia kazi. Wewe hujamsikia tajiri amesemaje? Nyie wakati tajiri anaondoka hapa amesemaje?
Ukamilishe na nyumba yangu.
Sasa kwa staili tutakamilisha kweli?